Ufuoni ziwa Baringo, shughuli za kuopoa miili sita ya waliozama baada ya boti walimokuwa kupinduka siku mbili zilizopita zikiendelea. Kupatikana kwa maiti sita kumeongeza idadi ya waliofariki kuwa saba baada ya mtu mmoja kufariki papo hapo.
Ajabu ni kwamba mahali hawa vijana walikuwa wanaenda kanisa, hiyo mwili ilipatikana kwa hiyo mlima, chini ya hiyo mlima ambayo alikuwa anaenda kuomba Mungu, na ilipatikana wote sita. Tuliona Mungu ametusaidia. Si rahisi kupata mwili sita safari moja.
Naibu gavana wa kaunti ya Baringo Felix Maiyo ameagiza wenye boti katika eneo hilo watii sheria na kuepuka ajali.
We do acknowledge that the boat was carrying 23 people on board, of which the boat was supposed to be carrying about 8 to 10 people maximum. I'd like to call upon the Beach Management Unit and the people, the Boat Owners Association, to enforce the regulations and laws to be carrying the right number of people on their boats.
Na katika makafani ya Kabarnet ambako miili hiyo sita imehifadhiwa, familia zimejawa na majonzi zikisubiri kutambua miili ya wapendwa wao. Kwa uchungu, Kasisi Jane Lekeikinyi anasononeka baada ya kupoteza watoto watatu na kaka yake.
We want to officially call off the exercise because all the people have been accounted for, those who are saved alive and maybe unfortunately those who succumbed.
Katika boti kulikuwa na wanafunzi 23 wa shule ya upili na wengine wa gredi ya 8 wakielekea kisiwani Kokwa kwa maombi ya Jumapili. Mariam Jahid, K24, Nairobi.